Jumba la Bi Agnes Muthoni linasalia bila chochote baada yake na wanawe kuvamiwa na genge la vijana walioandamana na polisi waliowafurusha katika makazi yao. Kulingana naye, masaibu yake yalianza mwaka 2002 ambapo mwanasiasa wa eneo hilo alikuwa akidai kipande hicho cha ardhi na sasa wanaiomba tume ya ardhi kuingilia kati swala hilo.
We tried to tell them, let us see the document that you're carrying so that you can evict us from this house. They refused to give us completely.
Niko na watoto 13. Sasa hao watoto nitapeleka wapi?
Katika kaunti ya Kisumu, polisi wanachunguza hali iliyopelekea kuchomwa kwa gari la mbunge wa Nyakach Aduma Oduor katika kijiji cha Kabate. Kulingana na kamishna wa polisi katika kaunti hiyo Titus Sioma, gari hilo pamoja na ghala la mahindi zilichomwa usiku wa manane. Mbunge huyo hata hivyo amekuwa akikumbwa na utata katika siku za nyuma, ambapo wiki iliyopita mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nyabondo aliyejiua aliandika katika barua yake ya mwisho kuwa Aduma ni mmoja kati ya watu waliokuwa wakimfedhehesha. Mwanahabari wa shirika la habari la Standard Joseph Masha aliyeuawa katika mazingira tatanishi wiki jana hatimaye alizikwa katika kijiji cha Chasimba, kaunti ya Kilifi. Akiungana na waombolezaji wengine, gavana wa Kilifi Amason Kingi na seneta wa eneo hilo Stewart Madzayo wametaka uchunguzi wa kina kufanywa haraka ili kuhakiki kilichomuua marehemu.
Kifo cha Masha, wengine wanasema si cha kawaida, kina mkono wa mtu. Kuna wengine wameenda mpaka kutaja majina, lakini nataka niwasihi tupeane nafasi, zile idara za upelelezi zifanye kazi yao.
Hatimaye wafungwa katika gereza la Tambach katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wana kila sababu ya kutabasamu baada ya muungano wa kampuni za dawa nchini kumwaga dawa ya kupambana na chawa na kunguni kwenye makazi yao. Wafungwa hao wamedai kuwa wamekuwa na wakati mgumu kupata lepe la usingizi kutokana na wadudu hao na kulaumu wingi wa wafungwa kwa hali hiyo. Victor Kenani, Nipashe Jumapili.